Katika ulimwengu wa roho ndiko kuliko na siri nyingi za hatima ya ndoto za watu wengi, na ndio sababu kwa nini ni katika uwepo halisi na nguvu za Mungu za kweli ndio mahali pekee ambapo tunaweza kupata majibu ya maswali magumu katika maisha yetu. Mfululizo wa ibada hizi umelenga kukujaza imani na fikra za ushindi ili kuyaachilia yote yale Mungu aliyokukusudia kuyazaa ili kulitimiza kusudi lake kikamilifu. Huu ni mwaka wa kuzaa matunda.
Ikakupe wepesi wa kuzaa nguvu, ikakupe wepesi wa kuzaa kila ambacho Bwana alikuumbia kufanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tumesisitizwa sana na Mungu kwamba ni tujitahidi kila mmoja aweze kuzaa. Tusiishi kwa hasara bila kuacha alama. Oh, tumebarikiwa sana, masomo yalikuwa mazuri. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu Conqueror. Amen.
Uwepo wa Bwana unafanya maajabu. Uwepo wa Bwana unafanya uponyaji. Uwepo wa Bwana unafanya uponyaji. Na yakazaliwe yale yaliyokusudiwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Watu wenye mahitaji mbalimbali, watu wenye vifungo mbalimbali, tumeona kupitia mtumishi wa Mungu Conqueror Duncan, tumeona Mungu akiwafungua.
Huu ndio wakati. Huu ndio wakati. Weka mikono yako kifuani hivi. Baba Mungu, tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Ni mwaka unaisha. Tumekuwa na miaka mingi ambayo hatujafanya vizuri kwenye yale ambayo unataka tufanye. Tumeishi chini ya kiwango. Tumeishi chini ya kiwango. Na saa hii Bwana, pamoja na watoto wako waliosimama hapa mbele, liko jambo ndani yetu, ule mzigo ulioweka ndani yetu Baba, saa hii ni nani atakayeweza kuamini habari zetu? Ni nani atakayeweza kusikiliza habari zetu? Umeweka jambo kubwa lililopita akili na fahamu za kibinadamu. Na Bwana, kutangaza kwamba ni wewe peke yako ndio unayeweza kutuwezesha kukamilisha hili. Peke yako ndio unayeweza kutupush ukatusukuma tukafika kule ambako Bwana ulitaka tufike. In the name of Jesus. Wako wengine wamefungwa, mikono yao imefungwa. Wako wengine miguu yao imefungwa. In the name of Jesus, natamka nguvu ya kufunguliwa kwao. Natamka wakati wa kufunguliwa kwao. Natamka mikono ikapata uhuru wao, miguu ikapata uhuru wake wa kutembea na kufikisha kusudi lako kwa miisho ya nchi. In the name of Jesus.
Amagudo megali, amatama megali, wategweve mutwa, tuongise baba, yeah. Tuongise mutwa, wainganisila, sewa bigite kwa wewe. Tuongise mutwa, tuongise mutwa, tuongise. Wainganisila, sewa bigite kwa wewe. Tukwinoma, tukwinoma, tukwinoma kwa Yesu. Tukwinoma, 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 tukwinoma.
Tukwinoma, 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 tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma kwa Yesu, tukwinoma, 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 tukwinoma. Wingile kwa mtu wa Yesu, wingile, wingile nzao. Wingile kwa mtu wa Yesu, wingile, wingile nzao. Mama wingile kwa mtu wa Yesu, wingile, wingile nzao. Wingile kwa mtu wa Yesu, wingile, wingile nzao. Wingile nzao, wingile nzao, wingile baba we, wingile mama we, ugaya vibembo we, wingile baba we, ugaya matamwa we, wingile dada we, wingile baba, wingile mama, wingile tata we, wingile dada we, wingile mama, wingile baba, wingile dada.
Sana. Lakini pia ninamshukuru Mungu pia kwa nafasi hii. Kwangu ni nafasi ya heshima kubwa sana kupata nafasi ya kumtumikia Mungu, kupata nafasi ya kufanya kitu mbele za Bwana. Haleluya. Mara zote nimeichukua kama nafasi ya kipekee ya muhimu sana. Haijalishi wako wangapi, wako wawili au mmoja, imekuwa ni nafasi yangu ya muhimu sana, na huwa sioni idadi, ninaona kulitimiza kusudi la Mungu. Haleluya. Sioni migomba, lakini ninaona kulitimiza kusudi la Mungu. Na sasa tumekuwa na wakati mzuri jana, naamini bila shaka imekuwa ya baraka sana. Wangapi tunamfurahia mgeni? Kuna wengine hawakuwepo jana, lakini nafikiri wangapi hawakuwepo jana? Okay. Basi karibu mgeni uweze kusalimia, inawezekana wengine hawajasikia utambulisho wako vizuri. Hallelujah. Yes. Yes, karibu sana.
Bwana asifiwe. Jina langu ni Austrida Kadinde au Mamesha. Nimeolewa. Nimeolewa na mume mmoja tu, na mtoto mmoja. Amina. Conqueror ni mdogo wangu, lakini natumika chini ya mafuta yake. Mungu amempa kitu ambacho mimi sina. Kwa hiyo nakubali sina. Nataka kujifunza kutoka kwake. Ni wote ni ndugu zangu. Mume wangu amewasalimia sana, wakati mwingine takuja naye. Amen. Haleluya. Asante.
Amen. Ni ya ko semina zingine wa mama na mabinti zitaendelea baadaye, si ndivyo? Alafu ya ni mtu mkubwa peke yake anayeweza kukubali kunyenyekea. Kwa hiyo mtu yoyote tunapomuona ananyenyekea muogope kidogo. Bwana tusaidie sana. Yes, inahitaji mtu mzima aliyekomaa kidogo ili kuweza kunyenyekea. Anayeweza kushukuru, anayeweza kunyenyekea, anayeweza kujishusha ni mtu mzima sana. Ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo tunaheshimiana sana. Ni mtu mkubwa sana. Namuogopa pia na yeye ananiogopa. Kwa hiyo tunaishi hivyo. Haleluya. Lakini nisipoteze muda mwingi kwa sababu tumeshaenda enda kidogo, na tamani saa 6 tuwe tumeshamaliza. Saa 6 mapema kabisa tuwe tumemaliza. Jana tulikuwa tunazungumza kwamba umezaliwa ili uweze kudhihirisha vile ulivyotakiwa kuwa, vile ulivyo. Tukazungumza mambo mengi kidogo kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 9 pale kuanzia mstari wa 6. Tukagundua baadhi ya mambo kadhaa. Na tukazungumza gharama ya kuzaa. Na tukazungumza baadhi ya vitu pale kwamba hakuna jipya, yote ambayo Mungu amekuwekea mbele alikuisha kuyaweka kabla hata hujazaliwa. Kwa hiyo unapozaliwa, maana yake kazi inayofanyika ni kuprune, ni kuchonga chonga mpaka kutoa uchafu wote, kubaki yule ambaye Mungu alikuwa amekuweka tangu kabla misingi ya dunia kuweko. Na kwa hivyo asubuhi ya leo tutaangalia mambo muhimu na mambo machache hapa, mambo muhimu. Nitakupa mambo 10, principle 10, sheria au kanuni 10, mambo ya msingi ya kuzingatia kabla na baada ya kuzaa jambo fulani. Mambo 10 tu nitakupa kwa ufupi haraka haraka, kwa sababu tayari tulikuwa na ibada jana. Kama wote tungekuwepo jana, nafikiri ilikuwa imetosha sana. Tungekuwa tu tuna mambo ya kumalizia hapa machache kwa dakika 2-3 ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Tafadhali mashemasi, tuweze kuwatuliza watoto. Wakati huu ni wakati wa maana sana, ni wakati wa muhimu sana, pasiwepo na vurugu za aina yoyote zinazotutoa kwenye uwepo wa Mungu. Asiweko pia mtu wa kutoka toka nje, kwa sababu ni wakati wa muhimu sana. Huwezi jua Mungu amekuandalia nini katika yale yale ambayo yanaendelea hapa ndani. Ni wale ambao wako rohoni wanaweza wakaheshimu mambo ya rohoni, vitu vya ndani kabisa. Kuvithamini vitu vya ndani panahitaji mtu wa rohoni aliyezama ndani kabisa. Kwa ninakuamini kwamba wewe ni mtu wa rohoni, ndio maana siwezi kuleta kaneno ka Mungu, kwa sababu hatuna kaneno ka Mungu. Tuna neno la Mungu zito vile vile, sawa sawa na uaminifu wake, sawa sawa na utajiri wa nguvu zake kutusaidia kwenye maisha yetu. Ni muhimu sana. Bwana atusaidie sana. Mara zote huwa ninapata shida kidogo ninapoona mtu anahubiri kama vile amesimama mbele ya watoto. Ninapata shida kidogo ninapoona mtu anasimama mbele anahubiri kama vile alilazimishwa, kama vile alipewa mzigo ambao hakutaka kufanya. Ninapata shida kidogo tunaposikia mtu anafanya kazi ya Mungu lakini kwa manunguniko, kwa kulalamika. Jana nimezungumza kidogo kwa kutaka kuheshimiwa, kwa kutaka cheo, kwa kutaka nafasi, kwa kutaka jambo fulani. Mimi ni askofu, kwa hiyo hata kuabudu tunaabudu kiaskofu. Hata kuhubiri lazima tuhubiri kiaskofu. Hata mapokezi lazima yawe ya kiaskofu. Hamwezi, ni ngumu sana.
Maisha yangu yamekuwa kielelezo na ninajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila ninachokifanya kinakuwa kielelezo. Nimekaa mazingira mengine ambayo hata mtu wa kawaida hawezi kuenda mara mbili. Utaenda mara moja, mara ya pili huwezi kuenda kwa sababu ya namna unavyopokelewa na maisha jinsi yalivyo pale. Lakini ukijua kwamba ni kusudi la Mungu na kusudi likiwa limechukua nafasi kubwa kwenye maisha yako, huwezi kuviona hivi vitu vingine kama ni vitu vya msingi. Kusudi linakuwa ni jambo la msingi kuliko kitu kingine. Kusudi linakuwa ni la muhimu sana kuliko kitu kingine. Kuna watu wamekuja ibadani leo hii sio kwa sababu ni ratiba ya kuja ibadani, lakini ni kwa sababu ana malengo madhubuti ya kuingia mbinguni. Ana malengo madhubuti ya kuishi kwa ukamilifu wote sawa sawa na mapenzi ya Mungu hapa duniani. Ni kusudi limemleta hapa, sio taratibu za dini, ni kusudi limemleta hapa. Huyo mtu ninamheshimu sana. Ninamheshimu sana. Mambo ya msingi sana kabla na baada ya kuzaa. Nitakupa principle 10 tu, nitakupa mambo 10. Jambo la kwanza, umezaliwa na hazina nyingi kubwa ili kufaidi vizazi na vizazi. Umezaliwa na hazina. Kitendo cha kwamba uko duniani, ujue kwamba umezaliwa uko na hazina nyingi. Na inawezekana katika hizo hazina huenda ni 1% tu umeweza kuifungua. Huenda ni 0.002% ndio ulioweza kuifungua. Na watu wengi sana tunakufa tukiwa hatujatimiza mambo ya msingi ambayo Mungu alikuwa ametuumbia. Hatujaweza kutumia vizuri uwezo ambao Mungu alikuwa ametuwekea ndani. Mtaalamu mmoja aliwahi kusema kwamba ubongo wa binadamu wa kawaida kabisa una seli zaidi ya bilioni 500. Si kwamba una uwezo kufanya sana. Una uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Lakini cha kushangaza, aliyewahi kutumia ubongo wake kwa kiasi kikubwa duniani aliweza kufikisha 30% tu za kuitumia akili na kuichakata vizuri akili. Hii inatukumbusha kwamba tunadaiwa mambo mengi. Kitendo cha kwamba uko hai, kitendo cha kwamba unapumua, basi ujue wewe ni mdaiwa. Kuna vitu vingi unadaiwa. Ndio maana jana tukawa tunazungumza somo kwamba tunahitaji kuzaa. Ni wakati wa kuzaa. Sema wakati wa kuzaa. Sisikii mtu anasema kutoka ndani. Tuseme ni wakati wa kuzaa. Kuzaa matunda. Jambo la kwanza, umezaliwa na hazina nyingi. Jambo la pili, adui atafanya chochote kile kukudanganya. Ataleta jambo lolote lile kukudanganya ushindwe kugundua thamani ya hazina ambazo ziko ndani yako. Na ndio maana unaweza kukuta mumeo anasumbua, lakini sio kwamba mumeo ni msumbufu, ila ni adui anajaribu kulenga jambo lingine likuvuruge usahau ile hazina ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Anakuletea watoto, wanakuletea fujo. Yote hii ni kutaka kukuchanganya akili yako isipate nafasi ya kutulia kwenye kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Anakuletea ugumu wa maisha. Lengo lake sio kukufanya kuwa maskini, lengo lake ni kukufanya usitimize kusudi la Mungu. Na ndio maana Mtume Paulo kitabu cha Efeso anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya majeshi ya pepo wabaya yako katika ulimwengu wa roho. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za mwovu shetani, kupinga udanganyifu wa mwovu shetani. Anaweza akaleta watu wa kukusema vibaya, Watu wale sio kwamba ni wabaya, na ni vizuri sana uwavumilie, kwa sababu ni wenda wazimu kwa muda kidogo, baadaye akili zao zitakaa sawa sawa na watakuja kuelewa Mungu alikuwa anafanya nini kwenye maisha yako. Usimchukie anayekusema vibaya, ni mtumishi mzuri, baadaye atakuwa mhubiri mzuri wa mambo yako mazuri ambayo Bwana anafanya kwenye maisha yako. Sema amen. Usimchukie anayesema vibaya, ni mhubiri mzuri. Leo hii anahubiri habari mbaya za maisha yako, kesho atahubiri habari nzuri za maisha yako. Kwa muda kidogo tu anakuwa amepitiwa kidogo tu. Na ndio maana Mungu hawezi kuhangaika kumwadhibu kila mtu anayefanya dhambi sasa hivi, kwa sababu amepitiwa kwa muda kidogo. Amepitiwa kwa muda kidogo. Anajifanya jeuri kwa sababu amepitiwa kidogo. Amepitiwa kidogo. Amepitiwa kidogo. Adui atafanya lolote lile. Ataweza kukuletea makwazo ya kila aina, ya vyovyote vile, lakini lengo lake ni kutaka kukuvuruga ushindwe kutambua hazina iliyoko kule ndani. Atakuletea na story nyingi, umbea umbea, story nyingi za watu wengine, ili ukose kutengeneza story ya kwako. Utakuwa busy na story za watu elfu ngapi kichwani, lakini wewe huna story yoyote. Huna hadithi ambayo unaweza ukamshauri ukamwambia mtu mwingine ikaleta uzima kwenye maisha yake. Jambo la pili. Jambo la tatu, kinachopigwa sicho kinachowindwa. Kinachopigwa sicho kinachowindwa. Kinachopigwa sicho kinachowindwa. Kinachopigwa sicho kinachowindwa. Mathayo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza pale. Tuko point namba ngapi? Yes. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Wanakuja kumsujudia mfalme. Ni vigumu kwenda kumsujudia mtoto, tunamsujudia mfalme. Walikuwa na uwezo mkubwa wa kuona thamani ya kitu kilichoko ndani. Ni wajinga walioko mwilini ambao wanaona mambo ya mwilini, lakini hawa hata kama walikuwa hawamjui Mungu, wao wanatoka mashariki ya mbali, ni mamajusi, ni wataalamu wa nyota. Kwa kipindi hicho haya mambo yalikuwa ni mambo fulani yako gizani huko, ni mambo, ni sayansi nyingine ya gizani huko, lakini wameona kuna kitu sio cha kawaida, wamekuja kumsujudia. Wamefunga safari kutoka mbali, wanakuja kumsujudia mfalme wa Wayahudi. Waliona ni mfalme. Kabla hata hujazaliwa, mbingu na nchi zilijua wewe ni nani. Na ndiyo maana usishangae unapokutana na mashambulizi mengi ya adui, ni kwa sababu walijua kuna nini kilichoko ndani yako. Mara nyingi kinachopigwa sana ndicho kilicho na thamani kubwa sana. Waliopitia manyanyaso mengi, matusi mengi, kukataliwa sana, kuna kitu kikubwa cha kimungu kiko ndani yao. Shida ni kwamba adui analeta haya ili uchanganyikiwe na kule kukataliwa, uchanganyikiwe na kule kuwa mpweke. Wakati huo Mungu anakufanya kuwa mpweke ili uweze kugundua thamani ya uzito wa hazina ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Kinachopigwa sio kukufanya kuwa mpweke, kinachowindwa ni kitu kingine, ule ufalme ulioko ndani yako. Kuna watu mpaka inashindikana mambo mengi, fursa nyingi zinakuwa ngumu. Shetani anajaribu kupiga huku, anapiga huku, anapiga huku, anapiga huku, lakini hujui anapiga nini. Mbona mimi tu? Bwana atusaidie sana. Ni wakati mzuri sana utaelewa nini Na ninatamani kila mmoja aweze kuelewa ni kwa nini unaishi maisha ulionayo hayo, na kwa nini unapitia vitu unavyovipitia hivyo kwa wakati huu. Mungu amekusudia nini ndani yake? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hawa ni wataalamu wa mambo ya nyota, waliona nyota. Kuna mafundisho mengi yamekuja hapa ya nyota, nyota, nyota. Sija kukuchanganya sana ukaanza kuithamini zaidi nyota kuliko kuthamini kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kuliko kuthamini utajiri wa mambo ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Hivi ni viashiria tu. Kusema nyota ni lugha ya kuashiria kwamba kuna kitu kikubwa ndani yako. Ni metaphorical. Nimezungumza kidogo hapa mara kadhaa kwamba ni metaphorical. Tunaposema metaphor ni kitu ambacho sio lazima kiwe hivyo hivyo. Kuna kitu kimekusudiwa kueleweka, tunatumia story ili kuficha maana, ili kwamba mtu aweze kupata kutafakari, aweze kuelewa maana yake ni nini. Mfano huu, mfano wa mpanzi anakwenda kupanda mbegu, haimaanishi kwamba ufalme wa Mungu ni swala la kulima. Hapana, ni sehemu ndogo tu hawa wakulima waweze kuelewa kwamba ufalme wa Mungu umefanana na nini. Amen. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. Kuna mfalme mwingine tena wakati mimi niko hapa mfalme. Na hii ni ya muhimu sana, inanipa faraja kubwa sana. Inawezekana kukawa na mtu mwingine ambaye ana nafasi inayokustahili wewe, isikusumbue kwa sababu aliyeko madarakani haimaanishi kwamba ndiye mfalme. Wewe Mungu akikufanya kuwa mfalme, hata kama ni mtoto, bado wewe ni mfalme tu. Tunazungumza wakati wote kwamba harusi au gauni la milioni 10, shela la milioni 18 haliwezi kumfanya huyu mtu akawa mke wa thamani, wala pete haimfanyi mtu akawa mke wa thamani. Utakuwa mke kwa sababu kuna uwanamke, kuna kuwa mke ndani yako, ni kitu kiko ndani, sio mazingira mazuri au matunzo mazuri atakayosema kwamba huyu ndiye mke mwema. Suti haimfanyi mtu kuwa na hekima. Suti, hata wahuni wanavaa suti, hata wahuni huwa wanachomekea. Kwa hiyo sio busara kumtafsiri mtu kwa sababu ya mavazi aliyonayo. Atazamavyo Bwana si kama vile wanadamu wanavyotazama. Upole haimaanishi kwamba huyu mtu ana hekima, ni mstaarabu. Hapana, kwa sababu hata wakali wana uwezo mzuri wa kuigiza kuwa wapole. Na mara nyingi wanaochekacheka sana, wanaokuwa wana amani, wanaonekana wana amani muda wote, mara nyingi ukifuatilia bii yake ni watu hatari sana. Ni watu hatari sana. Ndiyo, wanacheka hata vitu ambavyo sio vya kuchekesha. Ujue bii yake ni mtu hatari sana. Anajaribu kutumia kuchekacheka ili angalau kufunika uhalisia uliomo kule ndani. Ni kama vile watu ambao sio watumishi wa Mungu wanajaribu kutafuta tafuta vitu vingine ili angalau kidogo kufunika ule uovu ulioko ndani. Wanafunika na suti, wanafunika na kauli nzuri, jamani jamani jamani, wanafunika na kauli nzuri, lakini uovu utabaki kuwa pale pale. Nyeusi itabaki kuwa nyeusi na nyeupe itabaki kuwa nyeupe. Wewe kama Mungu amekuandikia kwamba wewe ni mtu wa pekee, utabaki kuwa mtu wa pekee. Hata kama mbegu hiyo itakaa katikati ya maji machafu, maji machafu hayazuii mbegu kuota. Mti utaota tu hata kama kuna maji machafu pembeni. Mchungwa utabaki kuwa mchungwa hata kama uote sehemu gani, mchungwa utabaki kuwa mchungwa na utazaa mchungwa. Amezaliwa mfalme. Habari ya Herode kwake ilikuwa sio nzuri. Mstari wa 4, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi huyo Masihi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda. Wewe si mdogo kamwe. Jana tumezungumza kwamba kitu Kidogo kinapozaliwa, wakubwa wanaona ukubwa utakao kuwepo baadaye. Hawamuoni mtoto Yesu, wanaona mfalme Yesu. Wanaona ufalme, wanaona Mungu mwenye nguvu, wanaona utisho na mamlaka alionayo. Baadaye kule mbele anasema, tazama nimepewa mamlaka yote. Sababu mojawapo kubwa kwa nini uko katika hali hiyo hiyo na utoki miaka inaenda narudi, upo katika hali hiyo, ni kwa sababu hujasumbuliwa, hujasumbuka vya kutosha kwenye akili yako. Unaposumbuka vya kutosha, nia inapoonekana, Mungu huleta njia. Obsession.
Nitumie nafasi hii tena kuwashukuru sana watu ambao waliweza kuhusika kikamilifu katika tukio la uzinduzi wa kitabu. Tulikuwa tunazindua kitabu cha Wisdom and Power, kitabu makini sana ambacho nimekuwa nikipokea feedback nzuri sana zinazotia moyo na kuleta ufanisi mkubwa zaidi katika maisha yao na kuleta hamasa kubwa zaidi. Ni jambo ambalo linatia moyo sana. Lakini pia tumeweza kupata nakala za Kiswahili ambazo ni za baraka sana, lakini pia katika vitabu vingine, na baadaye tukaweza kupata kitabu kingine tena, The Winning Mindset, Fikra za Mshindi, kitabu muhimu sana ambacho kitaweza kusaidia sana kujiangalia na kujifanyia tathmini binafsi, lakini pia kuweza kuweka msingi mzuri unaoweza kusaidia kuwa na mafanikio yanayoweza kudumu. Lakini pia sura ya mwisho ninaipenda sana, nimezungumza sababu za msingi zinazoweza kumpelekea mtu kuanguka na ni nini ambacho unaweza kufanya. Nimezungumzia nyanja za biashara, nyanja za mambo mengi, kazi, taaluma, lakini pia zaidi sana lililo kubwa mno na muhimu zaidi, safari yetu ya imani. Lakini pia tumekuwa na vitu vingi na baraka kubwa sana. Niseme kwamba Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye unaona kuna umuhimu wa kupata nakala yako, whether ya Kiswahili au ya Kiingereza, vyovyote vile ambavyo utaona kuna wepesi, itakuwa baraka sana kukusaidia. Lakini pia unapochota maarifa mengi, unajihakikishia kuishi maisha yenye upana mkubwa zaidi wa uelewa.
Tuma neno hekima na nguvu kwenda namba 0762035267 kuweka oda yako ya nakala ya Kiswahili, ama tuma neno Wisdom and Power kwa nakala ya Kiingereza. Unakosaje?
Well, this year we are so grateful to God that more copies are out and they're reaching out the globe, and the people are being impacted in such a profound way that we receive positive feedbacks that are really encouraging. And we give God all the glory, and we are so grateful for this year. 6 books are out, and we expect much more to come just to bless the generation that we are in. Jesus being the center of everything that we do. God bless you. This is Duncan.
Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo ilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, sikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Sijui kama tumesikiliza vizuri hapo, natamani nirudie huu mstari. Anasema tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Mauaji haya yaliendelea kwa miaka mingapi? Sio jambo dogo. Mauaji mazito yale kwa sababu anatafutwa Yesu. Kuna hasara nyingi sana zinatokea kwa sababu kuna kitu kimezaliwa. Kuna jambo limezaliwa. Damu zilimwagika za watoto wengi. Damu zilimwagika watoto wengi ni kwa sababu kuna mtoto special amezaliwa.
Mtoto special amezaliwa. Zinatusaidia nini hizi habari? Jana nimezungumza kuhusu kuzaa, na ni maombi yangu kwamba tunapomaliza Christmas hii ikawe ni sababu, ikawe ni chachu ya kukufanya wewe kwenda kuzaa, kufanya vitu vionekane kwenye maisha yako. Mungu alikuumbia na vitu vingi sana ndani yako. Unadhihirisha nini? Yesu amezaliwa, anadhihirisha wokovu. Yesu amezaliwa, anadhihirisha mshauri wa ajabu, anadhihirisha kuna mamlaka mabegani mwake, uweza wa kifalme. Ni vitu vya pekee sana. Kinachopigwa sio kile kinachowindwa. Na ndio maana vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho, si kupambana kwa damu na nyama, si kupambana katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu kinachowindwa, shetani hawezi kuangamiza roho yako. Shetani hawezi kunyang'anya hazina ambazo Mungu amekuwekea, ila anachoweza kufaulu kufanya ni kukuchanganya akili yako usiweze kufanya inavyotakiwa. Ogopa sana. Jambo la nne, zuia kuvurugwa kwa akili yako kwa namna yoyote ile. Muombe Mungu kila wakati kwamba Bwana, nipe uwezo wa utulivu, unitunze akili yangu isije kavurugwa na jambo lolote lile, isije na maneno ya watu, isije ikavurugwa na misiba ya watu, isije ikavurugwa na vile watu wanavyonitazama, isije ikavurugwa na wivu na chuki na hasira. Avoid destruction. Zuia vurugu zinazochanganya akili. Shetani hawezi kuiba kipawa chako, na anajua kabisa kwamba hawezi kuiba kipawa chako, ila anachoweza ni kukupandikizia chuki, anachoweza ni kukupandikizia wivu. Unamuonea wivu mtu ambaye anafanya kitu wakati wewe haujafanya kitu. Kuna utajiri wa mambo mengi ndani yako, alafu unamuonea wivu yule ambaye anafanya kile ambacho Mungu amemwitia kufanya. Hii kidogo haijakaa sawa sawa kiakili. Wivu ni dhambi mbaya sana, jambo baya sana, jambo baya sana. Unapomwona mwingine anafanya vizuri, ukiona mtoto mfalme amezaliwa, mimi ningekuwa Herode ningemshukuru Mungu sana, kwa sababu sasa anakuja mfalme OG, kazi yangu inakuwa nyepesi. Popote pale unapokutana na mtu anayefanya vizuri zaidi kuliko wewe, tafuta kushirikiana naye. Kalikuwa ni kahekima kadogo. Farao akasema, tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama huyu? Tupate wapi mtu mwenye hekima na maarifa kama haya ambaye Mungu anaishi ndani yake? Sasa mheshimiwa, njoo, tutafanya kazi pamoja, nitakuweka uwe mkuu katika nchi hii. Hii ndio hekima ya kiongozi aliyekuwa. Usikubali wivu ukakupoteza kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Wivu utakutafuna maisha yako yote, na baadaye mwisho wa siku utakufa hata bila kukamilisha kile ambacho Mungu amekuitia. Wivu ni dalili ya kwamba kuna uovu ndani yako. Amezaliwa Yesu. Herode anajaribu kutafuta kila namna na mkakati anaoweza kuufanya ili kumwangamiza Yesu. Kimsingi hakuwa Herode, walikuwa ni mpango madhubuti wa adui kutaka kubatilisha mpango wa Mungu. Lakini nashukuru Mungu, mpango wa Mungu unasimama pale pale. Mpango wa Mungu unatimia hata kama mipango ya ibilisi iko mia kidogo, lakini mpango mmoja wa Mungu hauteteleki, umenyooka, ni lazima litimie. Mara zote kuna andiko linanifariji, nasema kama Bwana yuko upande wetu, ni nani mwingine atakayekuwa juu yetu? Hakuna silaha itakayotengenezwa dhidi yetu ili kutushinda nayo ikashinda. Hakuna silaha itakayoweza kutuangamiza, kwa kuwa yuko mtu, yuko mfalme, yuko jemedari ambaye ameshikilia maisha yetu, ameshikilia uhai wetu. Tuko katika mboni ya jicho lake. Nani anayeweza kugusa mboni ya Bwana? Hilo tu linatufanya tunakuwa tuna relax.
Point namba 4, kinachopigwa sio kinachowindwa. Kaa vizuri kwenye akili yako. Shetani anataka kukuletea vurugu, kukuchanganya akili. Na akisha kuchanganya akili, basi maisha yako yote yatakuwa yamechanganyikiwa. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Namba 5, baada ya kuzaa kinachofuata ni uwajibikaji, ni mapambano kwa ajili ya kuhakikisha kusudi linatimia. Baada ya kuzaa ni uwajibikaji. Salama kwenye familia yao. Tuna baba wachache. Tunaweza tukawa na wanaume wengi wa kuzalisha watoto, lakini akina baba wa kutunza hatima za watoto zao ni wachache sana. Ninazungumza akina baba, sizungumzi jinsia ya kiume peke yake, nazungumza akina baba. Sio swala jepesi kuwa baba. Utapokea mambo mengi, alafu kifua chako inabidi kiwe kikubwa, safari iendelee. Kuna wakati unafika mahali sio lazima ukazungumza mambo yote, na kuna wakati watu wanazungumza mambo mengi inabidi uyamezee, alafu yanafia kule kule ndani, na bado safari inaendelea. Kuwa baba sio kitu chepesi. Ninawapongeza sana kina mama ambao wana kofia mbili, ni mama alafu wakati huo huo ana play part ya kuwa baba. Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Ubaba sio ndevu, baba sio misuli, ubaba ni uwajibikaji, moyo wa kujali, wa kutunza, kuhakikisha kwamba hatima ya kile ulichokizalisha kinafika penyewe penye kusudi. Haleluya. Nafikiri ni jambo muhimu sana. Binti, kabla hujafanya maamuzi, ni ngumu kidogo kwa ambaye alishafanya maamuzi, unahitaji kufanya maamuzi tena mengine. Kama uliingia mahali ambapo unakuta hayupo baba, unahitaji uswitch, wakati huo huo unakuwa mama na wakati huo huo baba. Wakati huo uswitch, alafu bado heshima ya mzee wako inatakiwa iwe pale pale. Unaheshimu ndevu moyoni mwako, unajua tu kabisa kwamba hapa ndio hivyo nakomaa. Huu ni ukweli. Tuna single mothers wengi sana, na watu wengi wanashindwa kulizungumzia vizuri hili swala kwa sababu mambo yamekuwa complicated, yamechanganya mpaka basi kwa kila mtu yuko na hamsini zake. Maisha ya kila mmoja akikaa kwenye nafasi yake, Mungu ni mwaminifu kutuletea ulimwengu mzuri, kutusababishia mazingira mazuri, kukawa na amani na furaha na upendo. Sio jambo jepesi. Binti, kabla hujafanya maamuzi, hakikisha unakokwenda kule ni baba. Sio tu kijana, sio tu kijana anaonekana ana mapenzi mazuri. Aisee, aisee, aisee. Swala la kuwajibika, hatutafuti mtu wa kufanya naye mapenzi pale, tunatafuta mtu ambaye ataweza kuwajibika kulipeleka ili gurudumu lifike kwenye ndoto zile za kusudi la Mungu. Kwa sababu mtaenjoy siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mambo mengine yanabadilika pale. Kuna wakati tunahitaji tukae mezani na madaftari. Ehe. Ehe. Sasa pale huwezi ukalembua. Kuna vitu haviendi. Mungu atusaidie sana. Baba Yusufu anachukua jukumu la kulea mtoto ambaye ana uwezo mkubwa kuliko yeye. Ni jambo lilihitaji neema ya Mungu sana. Yusufu pamoja na kuwa mcha Mungu, lilikuwa ni swala linalohitaji Mungu sana. Kubeba familia ambayo mimba hujui imetoka wapi. Hata kama Mungu amekuthibitishia kwamba ni mimi Bwana wa majeshi, asante sana, tunapata ujasiri Mungu anaposema na wewe namna hiyo. Lakini ikishamalizika hapo, unakuja mtaani sasa. Hey. Bwana tusaidie sana. Wayahudi ni watu wenye IQ kubwa sana. Taifa la Israeli lilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kureason mambo. Yaani mpaka kuongea kwamba ieleweke kwamba, yani unasema kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu ilikuwa ni gharama Sisi tunalitazama hili jambo likiwa limeshatendeka, ni rahisi sana kuliamini, lakini kwa watu wa nyakati hizo jambo lenyewe katika uhalisia wake, yani tuchukulia tu sasa hivi, kwa sababu maisha hayana mabadiliko yoyote, yani sasa hivi tu hivi tulivyo hivi, alafu mtu anakuja anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa sio rahisi, kulikuwa na gharama ya kulipa. Yusufu anaambiwa mchukue mtoto wake, mtoto wa huyu mama, aende naye wapi? Misri, kwa kuwa Herode anatafuta kumuua huyo mtoto. Yusufu anawajibika. Biblia haijaeleza kila kitu, lakini huwa kuna upanga huwa unapita kwa mzazi. Ni ngumu sana kuyaelewa haya mambo kwa sababu ya kitu kilichokuwemo kwa yule mtoto. Nilikuwa nasoma hilo andiko nikawa namkumbuka mama na nakumbuka na naanza kuhisi anavyohisi, anavyokuwa anahisi wakati mwingine, kwa sababu swala hili ni gumu kidogo. Yani sisi tunaliona hivi kwamba siku moja Yesu anasema alikaa yuko pale wanamtafuta. Ile swala sio kwamba yani ilikuwa tu, hebu pata picha, mtoto ambaye walikuwa wanamjali mpaka kumhamisha, anakimbia Yusufu anakwenda naye Misri, alafu baadaye wamekwenda kule ibada na wanakwenda wanapandisha kwa ratiba maalum, alafu wanarudi nakuta mtoto hayupo. Hivyo nafikiri kwamba hawakurudi hekaluni kumtafuta, lazima walimtafuta kila mahali, ila ilishindikana. Siku ya kwanza analalaje Mariamu? Analalaje Mariamu? Na anakula nini hapo? Yani anaishi anakula nini hizo siku tatu? Kuna gharama kubwa ya kulipa unapokuwa umezaa kitu ambacho kina maono makubwa baadaye. Gharama ni kubwa, haielezeki. Gharama ni kubwa. Kuna wakati Mungu amekupa maono makubwa kuliko wewe jinsi ulivyo, kuliko uwezo ulionao. Amekupa kitu kikubwa. Kuna vitu vingi unavyoviona kichwani humu, afu unakuta ni kama hapana, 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 hapana. Na hata ukitaka kumwambia, sijui labda nimwambie baba nani hii, alafu ukimwambia unachekesha mchana, hapana. Unatuletea ndoto za mchana, hapana, hapana, hapana. Yaani hata kama ulikuwa na tunguvu kidogo tu ujasiri wa kuendelea mbele. Wakisha kuwa wawili tu, sio wengi, wawili, watu wawili tu, na waongee lugha ile ile. Hapana. Utajiona ni takataka, hufai kabisa. Yaani kwamba anyway, Mungu nisamee, inaweza kuropoka. Yaani unaweza ukabadilisha mawazo hivi hivi. Nafahamu ndivyo ilivyo hata kwa makabila mengine pia na tamaduni zingine pia. Hapana, hapana. Wewe hapana. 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 Kuna watu tunaweza tukazungumza hivyo, lakini hapana. Asu usinipotezee muda, hebu niletee chakula. Nasikiliza hadithi hizo. Hapana. Hapana. Lakini leo hii nazungumza na mtu mmoja mwenye nia madhubuti, anajua kabisa kwamba Mungu amekuwa akisema naye na ana uhakika kwamba kuna kitu kiko ndani. Ni makosa kufa wakati kile kitu hakijatokea. Ni lazima, huu ni wakati wa kukizaa. Haijalishi. Natamani kuzungumza na mtu ambaye yuko tayari, hajali gharama, hajali vyovyote vile itakavyokuwa, kwamba iwe ni kufa na kupona, ni lazima hiki kitu kionekane, ni lazima hiki kitu kitokee katika Yesu Kristo wa Nazareti. Nazungumza na watu ambao wako kuchukua wajibu, kuchukua majukumu kwamba nitahakikisha ninalisimamia mpaka nione mwisho wake. Nitalihakikisha nalisimamia mpaka nione mwisho wake. Tuko na namba ngapi? Namba 6. Kuzaa ni kutangaza vita.
Kuzaa ni kutangaza vita. Nimesema saa 6 tutakuwa tunamaliza. Na hili ndilo Bwana ambalo alitaka tulisikie. Pointi zingine tutamalizia kwa wakati mwingine Mungu akitujalia. Haleluya. Kuzaa ni kutangaza vita. Natamani tuombe dakika chache na watu ambao wako tayari kutangaza vita, na watu ambao kuna jambo linakereketa ndani. Ni sahihi kabisa, kama hakuna jambo linalokereketa ndani unaweza kukaa kwenye kiti, wala hakuna mtu atakuhukumu, wala hakuna mtu atakuona uko tofauti. Lakini nataka niombe na watu ambao kuna mkereketo ndani, kuna kitu ndani ambacho hata hujawahi kumwambia mtu mwingine, kuna mzigo ambao hata huwezi unafikiria nani naweza nikamwambia nani. Hapana, ninataka niombe na mtu wa namna hiyo. Unaweza kusimama ukasogea hapa mbele, unasimama tu,